Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku ya leo niko sehemu ya Takaungu. Takaungu ni mji au kijiji ambao kwamba chapatikana au wapatikana kwenye Kilifi County. Walillahi alhamdu, mimi nimefika kwa lengo la kufikisha amana ambao kwamba imekuja amana ya unga mnaoona katika gari, ni amana kutoka kwa ndugu yangu aliyoko Dubai. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amwekee katika hasanati zake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Amana kama hiyo imeenda kwa mama mjane mwenye mayatima, na pia isitoshe imeenda kwa mjomba aliyosimama kwenye kuwalea watoto ambao kwamba walikuwa wa dadake. Dadake ameenda mbele za haki, baba yao ameenda mbele za haki, nyanya yao ameenda mbele za haki. Yeye ndo amechukua jukumu la kuwalea mayatima wanne kama hao. Mwenyezi Mungu awabariki. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru kwa kuletea msaada wenu. Niko na mayatima wanne, baba amefariki na mama amefariki, walikuwa na nyanya yao na nyanya yao amefariki. Sasa niko nao mimi mjomba yao. Kwa hivyo nashukuru, kila laheri, amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, nimeshukuru kwa amana mloniletea. Nimeshukuru, mimi ni mama mwenye watoto watano na ni mjane. Nashukuru kwa ile ambayo mmeniletea, insha Allah Mungu ajalie awafungulie pale palipofungika insha Allah, na waongezee kila palipopungua. Asanteni sana.